Mimi naitwa Niko Smart na hii ni Dundo Online TV. Nipo na moja kati ya vijana kutokea Morogoro ambao wao kazi yao ni kuzalisha mziki wa singeli. Yaani namaanisha ni maproducer, lakini pia ni watu ambao wamejikita ukizungumzia singeli wanaifahamu vizuri kwa mkoa wa Morogoro. Sasa mimi sina historia kubwa ya huyu kijana ambaye nipo naye hapa. Sasa time yako hii ya kupata kile ambacho kinastahili, lakini cha kwanza kisha umesubscribe ili vitu viweze kwenda yente yeded. Bwana sawa, kwa yale majina ambayo wazazi wamekupa ni yapi?
Ya, kwa majina kabisa halisi nilopewa na wazazi wangu naitwa Maron Msigwa. Lakini jina la kisanii natumia kama Kisiga Maron.
Okay, hii movement ya Kisiga Malon tumeichambuaje kwenye jina hapo, yani imekujaje Kisiga Malon?
Of course mimi jina la Kisiga sijalipatia kwenye mziki serious, lakini mi ni mchezaji wa mpira. Nilikuwa nacheza mpira enzi hizo nipo shule. Kwa nilipokuwa kidato cha pili, jina la Kisiga lilitokana na mchezaji. Huyo mchezaji alikuwa anachezea timu ya Simba Sport Club pale, alikuwa anaitwa Shabani Maron Kisiga. Ushaona eh? Kwa hiyo kutokana na mimi nilivyokuwa na play part ile ya yeye anavyocheza na mimi jina langu ni Maron, basi watu wa shule wakawa wananiita mimi Kisiga. Kwa hiyo jina langu alikuanzia kwenye mziki. Jina langu la Kisiga lilianzia kwenye mpira, nikaenda nikawa naitwa Kisiga Kisiga, mwisho wa siku nilipofika form 4 jina langu likawa limekuwa kazi Kisiga basi.
Okay, hii movement sasa ya kutoka kwenye kucheza mpira na ukaona ngoja tu niwe producer wa kutengeneza mabiti haya na imekuwaje? Kwani usingebaki kule kwenye kucheza mpira?
Yeah, of course nilikuwa na vipaji tu, yani kipaji ndo kilichonisababisha mimi niache kufanya kitu kimoja nifanye kitu kingine, kwa sababu mshika mawili moja lazima litamponyoka, umeona eh? Kwa hiyo mimi kikubwa nilichokifanya ni vile tu nimeangalia kitu gani mimi kwa sasa hivi kinanipa, kimezidi kunipa jina, kimezidi kunipa mafanikio. Nikaona sasa mpira ni kweli umenipa jina la Kisiga, lakini mpira haukunipa mafanikio. Je, mziki umenipa jina, limezidi kuongezeka, lakini pia mafanikio nimeyaona ya mziki. Kwa hiyo ndo maana nikabezi kwenye mziki, nikaacha kufanya mambo ya mpira.
Okay, neno lake la mwisho kwamba ameachana na mambo ya mpira, amedili na mambo ya mziki. Ngoja tudili hapa kwenye mambo ya mziki ambayo yeye amedili nayo. Kisiga Malon kwenye mziki, tukimzungumzia Kisiga Malon, huu ni mtu wa aina gani kwenye mziki?
Mimi ni producer wa Singeli, lakini pia ni DJ wa Singeli.
Okay, kuna producer na DJ. Utofauti ni nini?
Tofauti ya producer na DJ, producer ni mtu ambaye anazalisha mziki wa studio. Yeah, lakini DJ ni yule mtu ambaye anafanya zile mixing za baada ya producer kufanya ile kazi ya kutengeneza zile nyimbo na nini. Kwa hiyo DJ kazi yake ni kuzipiga zile nyimbo. Na kwenye kama unavyojua mambo ya Uswahilini, lazima msanii anapoenda kuimba lazima awe na DJ. Kwa hiyo mimi ni DJ lakini pia ni producer wa nini wa Singeli.
Okay, kumbe kuna vitu viwili ambavyo leo nimevifahamu. Sawa. Pona Kisiga Malon. Sasa Kisiga, ndugu yangu, tumeshaingia kwenye game, tumetoka kucheza mpira huko, purukushani za kupigana mieleka, vikumbo na nini. Tumeingia kwenye game sasa na tupo mkoa wa Morogoro. Game ya Morogoro kuhusiana na singeli, maproducer na wasanii wenyewe. Unaitafsiri vipi hii game? Ina utofauti gani?
Game ya Morogoro ni game ngumu. Game ngumu lakini pia sio ngumu sana. Kikubwa ni kukaza tu, tujue nini tunakifanya ili kufikia malengo yale tuliyoyatakiwa kuyafikia.
Okay, na kuna utofauti wa mziki kati ya Morogoro na Dar es Salaam. Watu wengi nikiwafanyia mahojiano utasikia mziki wa Dar na Morogoro una tofauti. Kwa upande wako, je, kuna hiyo tofauti umeiona hapo ndani?
Sijui na mimi nikuswalike swali, lakini of course ni kwamba mziki wa Morogoro una tofauti kivipi? Je, kimalipo, kiutafutaji au kiuimbaji? Nizungumzie hapo kipi?
Wengi wanasema mziki wa Morogoro una tofauti kubwa na mziki wa Dar es Salaam. Kwa upande wako, nataka ulijibu hili swali. Je, ni ndio au hapana? Alafu hapo ndio tutaendelea. Wewe kwa upande gani unaona kuna utofauti kwa wewe unavyoona?
Tofauti ipo kubwa sana. Ipo kubwa sana tu. Yeah, tofauti ipo. Ukizungumzia kwa watu wa Dar es Salaam wanaimba miondoko tofauti na sisi, sisi tunaimba miondoko tofauti na wao, hivyo tofauti ipo.
Sawa, tunakuja kwenye game yetu ya Morogoro, maana ndipo ambapo sisi tupo.
Changamoto ambazo umepitia toka umeingia kwenye game, toka ule mwaka 2000 na ngapi ule umesema 2010 na ngapi kipindi hicho mpaka sasa hivi, changamoto gani umepitia hasa ambazo kwenye mziki wa Singeli kwa mkoa wa Morogoro zipo?
Changamoto zipo kubwa sana. Changamoto zipo nyingi sana tulizopitia, kama kudhulumiwa hela kwenye show. Usicheke bro.
Umeshawahi kudhulumiwa?
Yeah, kudhulumiwa hela kwenye show, kuto kupewa hela kabisa kwenye show, kupata ajali kipindi unatoka kwenye show. Nakumbuka kipindi natoka kwenye show Tanga, nilikuwepo mimi, Suma Flavor alikuwepo MC Juli. Ni zamani kidogo kama 2018 hivi. 2018, lakini pia alikuwepo Diblo, producer Diblo naye nilikuwepo naye kwenye hiyo safari hiyo. Kipindi tunatoka Tanga tunafika sehemu inaitwa somewhere hapa inaitwa Makokoto. Pale tumetoka kwenye show rafiki yangu, afu tumeondoka usiku usiku, hiyo dereva akawa anasinzia, kufika Makokoto mara. Alafu sasa mbaya zaidi Morogoro tuna vimeo viwili. Ushaona? Yani hiyo ndio ilikuwa tatizo.
Mnatakiwa vichezeke.
Yani hiyo ni changamoto ambayo sitokuja nikae nikaisahau. Yeah bro, yani hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuliwahi kuipata kwa sababu usafiri wa kutoka pale Tanga Makokoto mpaka kufikia Morogoro na tunawahi vimeo vya watu. Da, kile kitu sitokuja kukisahau.
Kwenye utafutaji bwana, kuna mambo mengi, na kwenye mafanikio lazima upitie vizingiti vingi, upitie changamoto nyingi. Hasa Kisiga mwanangu, pale ambapo tumepata ajali pap na gari imeharibika na tuna vimeo zaidi ya kimoja vya kuviwahi mkoa mwingine, mkachukua jitihada gani za kutoka pale Tanga na kuwahi kwenye vimeo vingine?
Yaani cha kushukuru kabisa Mungu tulikuwa hatujaumia of course. Yaani wote tulitoka wazima kabisa, meneja, sisi wasanii wote tulitoka wazima, isipokuwa ile gari tu ndio ilikuwa inashindwa tena kuendelea na safari kwa sababu tairi ilikuwa imekatika kabisa. Kwamba tukashindwa kuendelea na safari. Yaani cha kushukuru Mungu pia serikali ilikuwepo karibu na pale, uongozi wa barabarani ulikuwepo, trafiki wakatusaidia jinsi gani sisi ya kupata usafiri mpaka wakufika sehemu husika tunayoenda, lakini ni kwa kuungaunga ikabidi Diblo aondoke na Suma, mimi niondoke na Juli, yani tukagawana pale wawili wawili ili mradi wote tufike sehemu husika. Kwa kutoka pale Makokoto pale mpaka kufikia Chalinze tuliondoka watu wawili wawili, na napo kwa lift, yani ambapo viongozi wa barabara walisimamisha gari. Baada ya kusimamisha gari tukapewa lift na wale watu, lakini ili tufikie sehemu husika. Baada ya kufika Chalinze ndio sasa tukakutana wote pamoja, na wote pamoja bwana, huyu anaenda kimeo cha huku, huyu anaenda kimeo cha huku, ili kufikia vile vimeo. Kwa hiyo kuanzia pale usafiri ukawa upo tayari.
Sawa, na kwa kumbukumbu yako kidogo na kurudisha nyuma kwenye hiyo ajali. Kwenye kumbukumbu yako inaonyesha kwamba hii ajali imesababishwa na dereva kusinzia au kwa sababu mmetoka kwenye show kuna vitu fulani viko kwenye kichwa.
No, no, no. Ni kwamba kusema kwamba tulikuwa tumetumia drugs zozote hapana, lakini ni uchovu tu wa dereva, kwa sababu ile show tulifika, tuliondoka kama tuseme kama leo, alafu leo tufike Tanga, tupige PA, usiku wake tufanye show, usiku huo tugeuze. Ni kitu ambacho yani ni kigumu. Kwa hiyo dereva afu ni mmoja, kwa hiyo lazima tu angechoka. Kwa hiyo tumetembea ile saa 10 mpaka tunafikia alfajiri ile. Tunaitafuta sasa Chalinze ile, tunaitafuta ni Msata ile, sijui Msata kabla ya Chalinze ni Msata. Tunaitafuta ile sasa, ndo njiani hapa dereva akawa anaendesha huku anasinzia sinzia. Kwa hiyo kwenye moja na mbili bwana, naye binadamu akalala kidogo, gari ikachochola, Mungu akasalie, hatukupata matatizo yoyote. Basi hiyo ndio ilikuwa pona pona yetu.
Baada ya hiyo ndio ilikuwa pona pona yao. Sasa mara baada ya hapo akapona na nini. Swali lilikuwa kwamba sawa, tumeingia kwenye game, changamoto zimekuwa nyingi. Labda kwenye kumbukumbu yako ni msanii gani wa kwanza kabisa ulianza kumfanyia ngoma?
Suma, msanii wangu wa kwanza kufanya naye ngoma anaitwa Dogo Suma. Kwa sasa hivi kabadilisha jina, anaitwa Suma Flavor.
Suma Flavor.
Kwa hiyo kitambo na hicho 2000 kama na 17 hivi sikosei, 2017 mwishoni mwishoni kuingia 2018 ndio nyimbo yangu ya kwanza namrekodia MC Suma au Suma Flavor, inaitwa Nasema Nao.
Nasema nao.
Yeah.
Bana, ngoma ya kwanza ambayo amefanya Kisiga inaitwa Nasema nao. Sasa kama bado uko na mimi hapo, baki na mimi ili tuweze kufika pale ambapo pana stahili. Nipo na Kisiga, huyu ni producer wa biti za Singeli kutokea mkoani Morogoro. Mimi naitwa Nico Smart, bado tupo kwenye Dundo Online TV. Hakikisha umesubscribe chini ya video yako ili basi mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Uwekezaji wa mziki wa Morogoro na Dar es Salaam, je, uko sawa?
Kwa uwekezaji wa mziki wa Morogoro na Dar es Salaam ni tofauti kabisa. Hii tofauti yake inakuja kivipi? Ni vile wadhamini wanakuwa hawawezi kutuamini sisi. Sasa sijajua wadhamini hawatuamini kwa upande upi, lakini Dar es Salaam tunaona watoto wadogo tu lakini wanapata promo, watoto wadogo wanashiriki kwenye mashow makubwa, watoto wanashiriki kwenye, wanaenda kwenye, wanapelekwa kwenye media, watoto wanafunguliwa vyanzo vya biashara, yani kupata riziki ili msanii, unajua msanii kama msanii unatakiwa uwe na muonekano. Je, muonekano huo unaupata kupitia muziki tu? Muziki ni kitu ambacho unakitengeneza leo ila mafanikio yake yako baadaye. Kwa hiyo kama mafanikio yako baadaye, je, kwa sasa unafanya nini ili uweze kuendesha maisha yako? Kwa hiyo unakuta kuna mdhamini labda anatokea, bwana bosi, bwana we Kisiga ni producer, lakini nje ya uproducer unatamani kufanya kitu gani? Basi mimi napenda bwana kuwa fundi kujenga. Fundi kujenga, unaweza kusimamia masuala ya kujenga na nini na nini? Ndio mimi naweza. Basi twende nikakupe kampuni hapa uiendeshe kwa ajili ya kusimamia. Kwa hiyo nje ya muziki wewe unakujikuta una kazi ya kufanya ya ufundi ujenzi. Ushaona eh? Kwa hiyo kama ni fundi ujenzi, huku unapata riziki ya ufundi ujenzi, unaweza kukizi mahitaji yako yanayokufanya wewe uonekane kazi msanii. Kuna kutafuta nguo, kuvaa nguo, chakula, una familia, lazima vinahitaji riziki ili kusudi ile la muziki ya baadaye ambayo mtu anaiwekeza sasa hivi, kama huyo mdhamini ana lengo la kukusaidia au huyo mdhamini anataka awekeze hela yake baadaye ije kurudi. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kufanya bwana, kwa hiyo mimi nakupa hivi, wewe mdhamini wangu bwana, kazi ya muziki wako itakapoendelea kuja kuwa mbele, utachukua kiasi kadhaa, mimi nitachukua kiasi kadhaa, kwa sababu hela ya muziki haipatikani leo, inapatikana baada ya miaka kadhaa mbele.
Okay, labda unadhani kwa nini wawekezaji Morogoro umesema wana hofu, wanaogopa kuwekeza kwa vijana wa Morogoro? Unadhani ni kwa nini hawawaamini, yani kwa upande upi?
Hilo sijawahi kufuatilia na nikajua ni kwa nini, lakini natamani sana kujua, lakini pia natamani sana tupate mabosi, tupate wawekezaji ili tuwe tunananilia. Lakini pia event ni Morogoro ni chache sana, kwa sababu mimi siwezi kuonesha talent yangu mundani studio. Kweli nafanya kazi zinasikika media, zinasikika mtaani, zinasikilizwa. Je, alofanya hicho kitu ni yuko wapi? Anaonekana vipi? Anafanyaje? Kwa hiyo mdhamini anavotokea au bosi anavotokea, atatia hela, bwana mimi nataka wewe tushuti video. Sawa, wewe ni producer au ni msanii wako, atashuti video. Baada ya kushuti video mimi nitaonekana, naonekana kwenye media. Kwa hiyo watu wanajua kumbe Kisiga Malone ni mtu fulani. Kwa hiyo Kisiga Malone au zile kuandaa event kubwa zinafanyika, tunavyoona kama vile event zinazotokea Dar es Salaam, event za NMB, event za kila mara wanaandaa event za EFM, ushaona zile event zinasababisha wewe unaonekana, muonekano wako wanatokea watu wanakuamini, lakini hicho kitu Morogoro pia hakuna. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo.
Umezungumzia changamoto ambazo zinawapata wasanii wa Singeli. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukosefu au uhaba wa wawekezaji, yani tunazungumzia mameneja. Sasa tukibaki hapo, una neno gani kwa mabosi ambao wapo Morogoro lakini hawataki kuwekeza kwenye mziki wa Singeli, lakini pia hujui wanamaanisha nini kutokuwekeza? Je, hawaamini au ni nini? Unawazungumziaje hao?
Cha kwanza kabisa ni imani. Imani na wawe na imani na kitu anachokifanya. Yaani watu waamini sisi kwa vipaji tulichonacho, hela wakiwekeza zinaweza zikarudi na zikarudi zaidi ya hapo, na huenda kupitia yeye jina lake labda litakuwa. Tufanye tunapata meneja kutoka Abudi au kutoka Abudi basi zile, sawa eh? Yule meneja sisi tunakuwa tunavyofanya naye kazi, sisi tunamtangazia biashara yake, lakini yeye pia anavyozidi kutuwekeza, anavyowekeza kwetu sisi, yani sisi ndo tunazidi kukua kupitia yeye na yeye anakuwa kupitia sisi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinategemeana. Ushaona eh?
Sawa, ni vitu ambavyo vinategemeana. Basi mabosi wa mkoa wa Morogoro, tuchukue fursa hii hapa ya kuwekeza kama vijana wanavyotamani wafike mbali, lakini wanashindwa kujikuna. Unaambiwa huwezi kufika kwenye kujikuna mgongoni bila kupata support kidogo. Kisiga Malone, sasa tumeingia kwenye game na tumepambana, changamoto ni nyingi mpaka sasa hivi bado tupo kwenye stream na tuna trend. Ukizungumzia maproducer ambao wako Morogoro wana trend, basi ni Kisiga Malone. Sawa, changamoto Ambazo kuna changamoto moja hivi huwezi kuisahau katika maisha yako. Kikaa hivi unasema oya, katika gemu ya mziki wa singeli kuna changamoto moja hii na hii sitokuja kuisahau, na hii naiandika kwenye daftari langu au kitabu changu cha kumbukumbu. Changamoto gani huwa mnapitia au unapitia wewe producer katika mziki wako mkoa wa Morogoro?
Changamoto nilowahi kupitia na ni ambayo nimeiandika kwenye diary yangu na leo kesho sitokuja kuisahau ni kujifunza. Kipindi naanza kujifunza mixing. Ya, hiyo ni changamoto ambayo sitokuja kuisahau kwa sababu yani unafuata mtu bwana nielekeze hiki na hiki na hiki, alafu mwisho wa siku yule mtu anakuwa hana kama time na wewe, yani bwana fresh anafanya kwa shortcut, yani kwamba huwezi kuona.
Hiyo ilikuwaje hiyo?
Kwa hiyo una kazi ya kukalili kwamba hapa anabonyezaga hivi, anabonyezaga hivi. Kwa hiyo unashindwa mtu kujua kwamba natakiwa kitu, nyimbo inahitaji kitu gani. Unaoishi kwa kukalili kwamba huyu anawekaga hii, huyu anawekaga plug hii, anawekaga kitu hiki, anawekaga kitu hiki. Kwa hiyo unashindwa kukifanya. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo sitokuja kuisahau kabisa yani.
Tubaki hapo kabla hatujaendelea mbele na changamoto nyingine. Umesema kujifunza na nini, ma mixing manini. Wewe kwenye kazi yako ya producer, producer gani ambaye ulikuwa umekaa naye kipindi hicho akawa anakupitisha njia, mdogo wangu Kisiga inabidi ufanye hivi na hivi, mpaka leo yuko hapa?
Maproducer ambao wamenifanyia hivyo vitu vingi ni wengi. Ni wengi, yani ambao mimi nilikuwa najaribu kukaa na naendana nao. Ukizungumzia bwana Diblo, Diblo Juni Monster, lakini pia kuna Mada, ni ambao ni maproducer wenzangu ambao wao kidogo wame develop kuliko mimi, kwa sababu mimi wao walianza, mimi nimefuata. Mimi nimetokea kwenye UDJ, sasa hizi naelekea kwenye uproducer, naelekea na nimeshafikia na naelekea, nazidi kuelekea zaidi, sawa. Kwa hiyo wao ndo walinipa mimi hizo experience za kufanya vitu fulani, fanya kitu fulani, fanya kitu fulani, mziki unahitaji kitu fulani, mziki wa singeli unataka kitu fulani. Kwa hiyo kupitia wao ndo mimi nikajifunza, nikajua. Kwa hiyo nikachukua ambao nilijifunza mimi na wao nielekeza wao, mwisho wa siku nafikia malengo ni ambayo nayaelekea.
Katika maelezo yako Kisiga Malo, nimekumbuka kitu hapa. Moja kati ya msanii ambaye umeanza naye umesema Suma Flavor, sasa hivi anafahamika hivyo, lakini zamani alikuwa anajiita Mdogo Suma, si ndivyo? Sasa je, mpaka sasa hivi bado mnawasiliana nini fresh, bado ni msanii wako au ile tu amefanya kopo la kwanza limetoka basi mkaachana?
Kimsingi Suma Flava au Mdogo Suma, cha kwanza napenda kumshukuru kwa sababu bila yeye nadhani nisingekuwa na confidence ya kufanya hivi vitu. Yeye ndo alonisababisha mimi nikawa DJ kweli, nikawa nasimama sehemu nasema sasa mimi ni Kisiga. Suma ndo kanisababisha mimi hivyo. Lakini pia kunikutanisha na watu mbalimbali. Nimekutana na Diblo kupitia Suma, nimekutana na Ali Starboy kupitia Suma. Yaani watu mbalimbali. Lakini nikizungumzia ni msanii wangu, ni kweli msanii wangu, lakini mpaka leo tukisema nyimbo official ambazo tumewahi kuzifanya mimi na huyo Suma hazizidi nyimbo tatu. Yaani ni nyimbo tatu tu. Kuna nyimbo inaitwa Nasema Nao, ndo nyimbo ya kwanza kabisa na ndo nyimbo ambayo mimi nilianza kurekodi. Lakini pia nikaja nikafanya nyimbo moja inaitwa Mario. Lakini pia nikaja nikafanya nyimbo moja baada ya Suma alivyokuwa anaishi Dar es Salaam, tukafanya nyimbo inaitwa Tetele. Umeona lakini hiyo Tetele tumeifanya kwa producer Fadhili Chunchu pale Dar es Salaam. Baada ya yeye kuwa ameshatoa nyimbo huku na kule, huku na kule, huku na kule.
Sawa. Moja kati ya ngoma ambazo zimetembea za Mdogo Suma, zote zimetembea, na hii ngoma inaitwa Wigi. Ukipewa nafasi kidogo kama producer kuielezea Wigi wakati huo, Suma ni mwamba wako kabisa since day one. Ukipewa nafasi ya kuielezea ile ngoma yake inaitwa Wigi, utaielezea kwa upande upi?
Kusema ukweli, Vua Wigi ni nyimbo ambayo hata leo ukiipiga ni hit song. Yaani kokote kule, nenda Mwanza, nenda Mtwara, nenda Shinyanga, Tabora, Mbeya. Hit song, ukizungumzia hit song, Vua Wigi nayo ilikuwepo kwenye hit song na mpaka sasa hivi ni hit song vile tunavyozungumzia. Lakini kuto kujielewa tu kwa wasanii wetu wa Morogoro, kama nilivyozungumza hapo awali, alishindwa kuwa na subira, sijui niseme, sijui ni vipi, lakini ile nyimbo ilivyorekodiwa tulirekodi pale alirekodi pale kwa Autolani. Kuna kipindi alienda Dar es Salaam kwa producer Autolani, akaenda akaifanya ile nyimbo. Baada ya kuifanya ile nyimbo Tukaachia, kuiachia hiyo imeiti, basi nikamwita kama mimi ni msanii wangu, nikamwambia sasa kaka, kweli katika nyimbo tumepiga na nini namna gani vipi hii nyimbo mbona kama kali sana. Kama kali, kwa nini tusiitolee video? Kwa sababu sasa hivi singeli ishakuwa nyimbo bila video ni hamna kitu, sawa? Basi tukamtafuta director nini, kuna director anaitwa Isco, tukamtafuta. Baada ya kumtafuta nikamwambia bwana brother, sikiliza bwana, mimi sina hela ya kukulipa vile unavyofikiria azi kwamba wewe director, lakini naomba utusaidie, sisi tuna nyimbo yetu hii hapa tunataka tuifanyie video. Akaisikiliza, ni nyimbo ambayo ni hit, yeye mwenyewe akapata hamasa kuifanyia ile nyimbo kwa sababu alijua ni kitu kinachokuja kuwa kikubwa. Basi tukafanya ile video kweli, tukaenda huku na kule, mimi nikaingia mfukoni nikatoa hela zangu na nini na nini, kwa sababu hatuna mameneja wala mabosi wa kutusaidia hizo vitu. Basi tukakodisha kamera pale na nini, tukashuti. Baada ya kushuti ile nyimbo bwana, kilichotokea bwana, msanii akawa nahisi alikuwa sijui ni hamu, sijui msanii alipatwa na kitu gani, ila tu nikaona kawa mkali. Sasa kaka, hiyo video vipi? Nikamwambia tulia, video si unajua madirector wanakuwa na kazi nyingi, na mimi nilimuomba tu. Kwa hiyo tumwache director afanye kazi yeye kama vile anavyofanyaga. Tukakaa huku na kule huku na kule, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, bwana mimi nataka video yangu bwana. Unataka video yako vipi wewe director, mtu hajamaliza? Kwani kuedit video unadhania ni siku tatu tu hizo unavyofikiria? Bwana wewe kama vipi bwana hiyo, tukagombana pale tukalumbana na nini. Bwana hiyo video kama vipi wewe futa tu. Mwambie director aifute. Mimi bwana nikaingiwa na jazba na nini, nikaona basi sio swala. Mimi nikavuta uzi kwa director nikamwambia bwana wewe sikia sasa hiyo video wewe bwana, kama utakaa nayo kaa nayo, ila mimi kwangu mimi siitaki bwana hiyo video ifuta. Na nikiangalia ile video haijaachiwa, basi ikaishia hivyo. Basi tukawa tumelumbana kidogo pale na nini, mwisho wa siku tukaja tukapatana tena, basi maisha mengine yakaendelea.
Sawa, wakati huo Kisiga Malone tumeshaingia kwenye game, changamoto ni nyingi tunapambana nazo, sawa sawa na Simba ambaye yuko nyikani, lazima akutane na wanyama tofauti tofauti, apambane nao. Tunaingia sasa, tunazungumzia baadhi ya tabia ambazo ushawahi kukutana nazo kwa wasanii ambao unafanya nao kazi. Tabia gani ambayo hukuipenda na ulifanyiwa kutoka kwa wasanii?
Kimsingi tabia ambazo tunakutana nazo zipo nyingi, na ni tabia mbaya, nyingine ni nzuri kulingana na uelewa wa kila mtu. Kama nilivyokuambia hapo awali, wasanii wa Morogoro ni wabishi, ni waluguru. Yaani akishakwambia mwe ni mwe kweli yani. Tabia mbaya ya kwanza ambayo iliwahi kuniumiza ni kuna siku tulikutana studio wasanii wengi, alikuwepo Diblo, alikuwepo Hamza, alikuwepo DJ Amadi, alikuwepo J Combat sina jina, alikuwepo, yani wasanii ni wengi wengi sana. Na lengo la dhumuni la kukutana hapo ilikuwa bwana ni msiba wa marehemu Doto, kwamba ile 1 2 3 tutoe nyimbo na nini, si unajua? Bwana kila mtu anataka ajifanye yeye kiongozi. Wewe producer umeshamsikiliza msanii, msanii inabidi akusikilize wewe kitu gani unakitaka ili maisha mengine yafanyaje yaendelee. Yani ni kwamba nyimbo gani ili nyimbo ilete maudhui, kinatakiwa kifanyike kitu gani, uimbe kitu gani. Ila bwana mtiti hapo ninavyokuambia, hadi Kizompa alikuwa hataki hapo ubeti wake utolewe hapo alikokuwa ameimba yeye uwekwe sehemu nyingine, mara aseme auto alo. Basi hapo yani tabia hizo yani zinakuwa zinaturudisha nyuma mpaka tukagombana, project ikafungwa, tukatoka watu wote nje. Hizo tabia bwana kwa wasanii wa Morogoro tunazo sana, lakini pia ukiachana na hiyo tu ya studio, msanii kukutana kwenye show ndo sehemu ambazo tunakutana. Mwingine anakaa Mindu, mwingine anakaa Mlali, mwingine anakaa Morogoro mjini, wengine wanakaa Kichangani, wengine wanakaa Nane Nane. Tukikutana kwenye show inabidi tusalimiane kwamba bwana vipi mwanangu, maisha ya muziki unaonaje na nini na vile vile. Yani ila bwana wewe unakutana na mtu anakuvimbia noma. Shakula misuba yake, utamwambia nini wewe? Yeye ndo msanii, yeye ndo ana jina. Akumbuke kama na yeye ni producer, kuna kesho pia, kuna kupanda na kushuka, kuna maisha ambayo, kuna maisha mengine baada ya yale ulioishi, wako wapi waliokuwepo mwanzo wakahiti na sasa hivi wako wapi. Kwa tuache kuvimbiana wasanii wa Morogoro, tuache kuvimbiana ili maisha mengine yaendelee.
Sawa, labda kwa kumalizia Kisiga, tumepiga story nyingi, tunarudi hapa. Hivi we ni si mkazi wa hapa hapa au ni mzaliwa wa Morogoro?
No, mimi uzaliwa wangu kabisa nimezaliwa Iringa pale Iringa mjini.
Baada ya kuzaliwa pale nikakuwa, baada ya kufikisha kama miaka 8 9 hivi, nipo darasa la pili, nafikiri darasa la pili. Baba alihamia Morogoro, basi tukahamishiwa huko Morogoro, nikaanza kusoma pale Sabasaba Primary School pale ndo nilipoanza kusoma, nikasoma pale. Baada ya pale nikafaulu kupangiwa Bongodimwe. Bongodimwe na Kionda ni mbali, ambapo baba alikuwa ameshajenga Kionda na mwanzo tulikuwa tunakaa Mawenzi. Kwa hiyo Mawenzi na Sabasaba ni karibu, lakini pia nilivyofaulu kwenda Bongodimwe, kwa ufaulu wangu wa kipindi kile nilipangiwa Bongodimwe. Kwa hiyo Bongodimwe kule nikaona kutoka baba ameshajenga Kionda, mimi nitoke Kionda mpaka Bongodimwe ikawa mbali, nikahamishiwa Mji Mpya. Kwa hiyo makuzi yangu sasa ya sekondari nikaanza kusoma Mji Mpya mpaka nikamaliza kidato cha 4. Basi hapo ndo elimu yangu ilipofikia mwisho.
Na tukirudi hapa kwenye sanaa yako, nani ambaye anakusapoti sana kwa upande wa familia?
Mwanzo ilikuwa ngumu sana kuwaaminisha wazazi wangu kwamba mimi ni mtu aina gani, lakini Mungu naye akipanga jambo lake hakuna anaweza kulipangua. Baba yupo kwenye gari siku hiyo kwenye daladala, anasikia bwana Kisiga Marlon, Kisiga, Kisiga. Basi akaachana nalo. Siku hiyo hiyo moja kama Mungu kafika mjini kakutana tena Kisiga Marlon. Anarudi nyumbani, anashuka kwenye bodaboda, anakutana na watoto nao wanapita wako kwenye redio, bwana Kisiga huyu hatari, huyu sijui nani na. Ikabidi sasa faza aniite, bwana mdogo wangu 1 2 3 4 5 6, nikamuelezea pale. Kwa hiyo wewe sasa hivi umebadilisha jina unajiita Kisiga, kwa sababu jina la Kisiga yeye alikuwa alijui, anajua tu kwamba mimi ni Marlon mwanae, naitwa Marlon basi. Kwa hiyo hilo la Kisiga alikuwa hajalitambua. Huku na kule, huku na kule, basi akaanza kuamini hivyo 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 mpaka mwisho wa siku sasa mimi naanza siku ya kwanza napanda kwenye stage, wananiona kwenye stage ya Wasafi Beti walikuja hapa Morogoro. Mimi na Suma tuliperform pale. Kuanzia siku hiyo basi babangu akawa na believe mwisho wa yote, lakini mamangu yeye ndo hajawahi kunitupa kabisa mkono. Mamangu yeye ndo kila kitu, yeye ndo alishawahi kunibelieve tokea hapo mwanzo kabisa, tokea naanza kipaji changu.
Na labda turudi hapa, ndoto zako Kisiga baadaye tutegemee kukuona kwenye mazingira ya aina gani?
Mazingira yangu mimi ninayotamani kuwa hapo baadaye, natamani nikuze mziki wa Singeli, sio usiishie hapa tu, usogee mpaka nchi za jirani. Lakini pia lengo la kuwa na kipaji hiki kuja kuwasaidia wajane, watu wasiojiweza, watoto yatima wasiojiweza, basi hivyo tu. Lakini pia maisha yangu kiujumla yasiwe maisha ya duni, yani yawe maisha ya juu kulingana na kipaji changu alichonipa Mungu.
Umeoa?
Hapana, bado sijabariki.
Wasanii wa Singeli wanasema kwamba wana watoto wengi. Alafu wewe hujaoa kweli?
Yeah, of course.
Ila si unaye mtoto mmoja?
Yeah, mtoto ninaye mmoja. Anaitwa Faisal.
Faisal.
Yeah.
Na huyo bado uko na huyo mama mtoto.
Yeah, naishi naye yani kabisa fresh, naishi naye.
Mama mtoto anaitwa nani? Hapa ndo wanapoachana watu hapa.
Mama mtoto
Mama mtoto anaitwa?
anaitwa Mama Faisal.
Jina lake halisi
Anaitwa Aziza. Sawa.
bwana anaitwa Aziza, si ndio bwana? Sawa, hizo ni zilikuwa stories hapa na pale, ili basi kumfahamu Kisiga kwa undani zaidi. Na tumemfahamu Kisiga ni mkazi wa Morogoro, lakini amezaliwa Iringa mjini. By the way, amekuja hapa kwa ajili ya kustruggle na game ya Morogoro ameiona iko vizuri. Wasanii wa Morogoro ameona changamoto zao. Sasa kwa kumalizia, Kisiga, neno moja kwa wasanii lakini pia wakazi wa Morogoro pamoja na mabosi wa Morogoro, ili basi tuweze kumalizana na hii.
Ya, kwa mabosi wa Morogoro nikianzia hapo kwa sababu hao ndo msingi mkubwa kuliko sisi. Sisi hatuna uwezo wa kumiliki hela, sawa. Lakini hela wanazo wao. Basi watuamini kwa hichi kipaji tulichokuwa nacho ili na sisi tusogee mbele na tuweze kuyaendesha maisha yetu ya kila siku. Lakini pia kwa wasanii wangu wenzangu, wasanii wangu pia tuwe na moyo wa kufanya kazi, tuwe na heshima na watu, tuzidi kuwaaminisha watu ili na wao waweze kutuamini. Lakini pia media tunaomba zitusaidie kuandaa event mbalimbali, lakini pia mabosi pia vile vile nao waandae event mbalimbali ili sisi tuweze kuonekana sehemu mbalimbali. Hayo ndio maombi yetu tu.
Sawa, by the way pia kuna mtu sasa hivi ana watch kwa simu yake, kwa laptop, kwa kompyuta, anatamani kupata hata mawasiliano ya Kisiga Malon. Inawezekana kuna msanii pia anatamani kufanya kazi na Kisiga Malon, anatamani kufahamu Kisiga mpaka sasa hivi hauna meneja. Yaani anasimamia kazi zako na nini.
Ya, kwa meneja sina mpaka sasa hivi, management yangu mimi haipo. Ni mimi mwenyewe najisimamia kila kitu.
Kwa hiyo mtu akitaka kuwasiliana na wewe direct tu anakupata moja kwa moja bila tatizo lolote, si ndivyo?
Ya, tukikubaliana, tukirithiana, tunafanya kazi.
Okay.
Ya.
Sawa. Sasa hivi mimi namruhusu Kisiga aweze kutupeleka moja kwa moja kwenye mitandao yake ya kijamii ambayo anaitumia, tuifahamu hapa, lakini kabla ya hayo hakikisha umesubscribe chini ya video yako ili basi uwe mjanja kama wengine ambavyo walivyokuwa wajanja. Hii ni Dundo TV, mimi naitwa Nico Smart. Kisiga, kwenye mitandao ya kijamii watu wanakupataje?
Ya, kwenye mitandao ya kijamii tukianzia na ulimwengu ulipo Instagram, mimi natumia kama vile official DJ Kisiga Maron.
Official DJ.
Official DJ Kisiga Maron. Lakini pia tukija TikTok natumia kama Kisiga Maron, lakini pia YouTube channel yangu inasoma kama Kisiga Maron. Vile vile mdundo.com napatikana kama Kisiga Maron, Audiomack Kisiga Maron, hivyo.
Sawa, yawezekana kuna mtu hapa anatamani kukupigia tingilingili, anatamani kukupigia simu angalau abonge na wewe akwambie kwa bwana, mimi nina project au nimeona interview Dundo Online, nimeona kuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya, tunaweza tukafanya project ngoma na nini, au unaweza kunitengenezea beat fresh. Natamani kupata namba yako ya simu.
Ya, mawasiliano yangu ni kwa WhatsApp only ni 0711 26 68 20 mwisho. Basi ukinitumia SMS tu WhatsApp tutabonga fresh tu. Sina tabia ya kutokujibu SMS ya mtu wa aina yoyote.
Una tabia ya kuvimba. Mimi mnavimbaga bwana, unatafuta leo anataka kujibu mwezi wa 10 huko, mwakani jioni usiku.
Sina tabia ya kuvimba. Hapana, mimi sivimbi. Hapana, sivimbi. Hapana.
Na kama akikucheki muda wote uko free.
Ya, mimi nipo online muda wote.
Aziza, nani Azui, jamani nimekuona kwenye Dundo Online na nini, sisi unajua zile unywele fulani umening'inia, nimeupenda Aziza, hata mind kweli.
Hapana, najua ile kazi yangu nini nafanya, na mimi mwenyewe sipo kwa ajili ya vitu hivyo, nipo kwa ajili ya kazi.
Ushawahi kugombana naye kwa hiyo kesi labda ya mtu amekosea namba na nini, anakupigia simu, Kisiga nimekuona kwenye show bwana, ulikuwa na Suma, aisee umenifuruga pale ulivyopaga tiketi teti na nini, mpaka mkaparanganyana na Aziza ndani ya nyumba.
Changamoto hizo tunakutana nazo, lakini haijai kumfikia yeye kwamba yani na sitoruhusu itokee aione, kwa sababu ni kwa nini imfikie kwamba mimi nafanya kazi kwa ajili ya kupata hivyo vitu au, lakini haijai kutokea na sitamani ije kutokea.